Okay guys, welcome tena katika channel yetu ya YelloSeas Media Main, na leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kufanya biashara bila mtaji au kwa kutumia mtaji mdogo sana. Sasa leo tutabase katika vitu vichache tu, na tutabase sana katika jinsi ya kufanya biashara hiyo pamoja na njia zake, yani njia za kufanya biashara ambayo haihitaji mtaji ama inahitaji mtaji mdogo sana. Cha kufanya wewe comment ni kitu gani ambacho unatamani kingine tukielezee kuhusiana na mambo yote unayofahamu kuhusiana na YouTube, masomo ya shuleni, mambo yanayohusiana na biashara, kuhusiana na iPhone tricks, kuhusiana na smartphone tricks, zote tutaelezea. Sasa vipo baadhi ya vitu ambavyo inabidi uzingatie wakati unataka kufanya biashara bila kuwa na mtaji. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uzingatie ni kwamba lengo la biashara sio kutengeneza pesa. Pesa sio lengo la biashara. Bali pesa ni matokeo tu ya kufanya biashara. Yaani mtu anafanya biashara alafu matokeo yake ndio anapata pesa. Sasa pia inabidi uzingatie kwamba kama huwezi kutengeneza pesa bila pesa, usitarajie kutengeneza pesa kwa kutumia pesa. Yaani kama utashindwa kutengeneza pesa bila kutumia pesa, usitarajie kwamba utaweza kutengeneza pesa kwa kutumia pesa. Yaani inabidi uweze kutengeneza pesa bila pesa, ndipo hiyo pesa uliyoipata uitumie kutengeneza pesa zingine. Sio kwamba eti mtu wewe uweze kutengeneza pesa bila kutumia pesa. Kitu kama hicho hapo hakiwezekani. Yaani hauwezi kutengeneza pesa kwa kutumia pesa kama ulishindwa kutengeneza pesa bila pesa. So hizo ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi uvinote na ni vya msingi sana uvifahamu. Sasa tunaingia katika njia za kufanya biashara bila mtaji au kwa kutumia mtaji mdogo sana. Njia ya kwanza nasema kutatua matatizo yanayokabili jamii yako. Ninapozungumzia habari za kutatua matatizo yanayokabili jamii yako, nazungumzia pia kutoa social services, kutoa huduma za kijamii kwa jamii yako. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba mtu unaweza ukatatua matatizo yanayoizunguka jamii yako, ukatatua matatizo yanayoikumba jamii yako na ukaweza kuingiza pesa. Kwa mfano, mimi jamii yangu ina shida ya maji. Maji hamna kabisa katika jamii yangu. Alafu maji yanapatikana kilomita 2, 3, 1 mbele ya sehemu ninayoishi. So nitachukua vitu vyangu, nitachukua dumu, nitachukua baiskeli, nitaenda nitachota maji, alafu then nitakuja nitaisambazia jamii yangu. Nitakapoisambazia jamii yangu, watu watakuwa wananunua maji yangu, nitakuwa naingiza pesa. Tuachane na habari za maji, turudi hapa mjini tunapoishi. Mjini hakuna shida ya maji, si ndio? Lakini mjini kuna matatizo makubwa sana ya takataka. Takataka zimekuwa nyingi sana katika majumba ya watu. Sasa hizo takataka uzitumie kama opportunities. Nenda kwenye majumba ya watu kwa kusanya takataka, uende ukatupe dampo, alafu then wakulipe. Hapo unakuwa hujatumia mtaji wowote ule, ila umefanya kazi na umeingiza pesa, umefanya biashara. Sasa hapo ndipo utakapojua kwamba lengo la biashara ni kutatua matatizo. Pesa ni matokeo tu, yani wewe hapo unakuwa umetatua tatizo linalozunguka jamii yako, alafu then baada ya kutatua matatizo, matokeo yake ndio umekuja umepata pesa. Njia ya pili tunasema utumie kipaji chako. Unapenda sasa, yani tunaposema utumie kipaji chako, ngoja nikuulize maswali madogo sana, maswali machache tu. Ni nani ambaye leo hii amfahamu Lionel Messi? Ni nani ambaye leo hii amfahamu Cristiano Ronaldo? Ni nani ambaye leo hii amfahamu Thiago Maradona? Ni nani ambaye leo hii amfahamu LeBron James? Ni nani ambaye leo hii amfahamu Michael Jordan? Hao wote unawafahamu, lakini hawakuhitaji mtaji hata wa senti 5 wewe uweze kuwafahamu. Uliwafahamu tu kwa sababu walitumia vipaji vyao. Sasa unaweza kujiuliza, mimi kipaji changu ni nini? Nitafahamuje kipaji changu? Mambo mawili ya kuzingatia. Kwanza kabisa, jiulize unapenda kufanya nini. Ukishajua unapenda kufanya nini, hicho ndicho kipaji chako. Kitu ambacho wewe unapenda kukifanya, ambacho una passion nacho, hicho ndicho kipaji chako. Usifanye kitu ambacho hukipendi. Ukifanya kitu ambacho ni kipendo, utakifanya perfect kuliko kitu ambacho hukipendi. Njia ya pili ya kujua kipaji chako ni jiulize unaweza kufanya nini? Wewe una kitu gani ambacho ukikifanya unakifanya complete, unakifanya concrete, unakifanya with high efficiency kuliko vitu vingine. Hicho ndicho kipaji chako. Kama unaweza kupika mandazi matamu sana kuliko kufua nguo, nenda kauze mandazi. Kama unaweza kufagia uwanja vizuri sana, nenda kawe mfagia uwanja kwa nyumba za watu. Pia unaweza kuwauliza watu wako wa karibu, waulize watu wako wa karibu ni kitu gani ambacho wewe unakifanya kwa high efficiency, ni kitu gani ambacho wewe unakifanya vizuri, na hicho ndicho kitakachokuwa kipaji chako. Lakini kipo kitu cha kuzingatia ni kwamba nenda kawaulize watu unaowaamini, usiulize watu ambao huwaamini. Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba jaribu vitu vipya katika maisha yako yote unaoishi. Jaribu kujifunza vitu vipya. Unapokuwa unajifunza vitu vipya, ndipo unakuwa na Mindset kubwa ndipo unapokuwa na uwanja mkubwa sana wa kujifikiria. Kwa mfano, wewe unaniona mimi nipo nafanya biashara ya kuuza vitu rejareja, nafanya kazi ya umangi. Unaweza ukaja pale ukaniuliza kwamba bro, hii kazi yako unafanyaje fanyaje? Hii kazi yako ulianzaje anzaje? Umefanyaje fanyaje mpaka hapo umefikaje fikaje? Mimi nitaanza kuambia, nitakwambia pale kwamba mimi nilianza na mtaji 50,000. Mimi vitu nilikuwa najumua mjini kule, naenda kilomita 5 ndo najumua vitu ndo naleta hapa, mpaka leo nafanya hivyo hivyo. Hiyo tayari ni changamoto kwangu, lakini wewe unaweza ukaitumia hiyo changamoto again kama opportunity, kama nilivyokuambia. Unaweza ukaitumia hiyo changamoto kujiingizia wewe pesa. Unaweza ukajiingizaje pesa? Nenda nifuate mimi tuyajenge, niwe na kuagiza wewe, huo unaenda kunijumulia vitu then unaniletea mimi, alafu afterwards mimi nakulipa wewe. Hapo unakuwa tayari umeingiza pesa kupitia, unakuwa tayari umeshaingiza pesa bila kutumia pesa yoyote ile, umetengeneza pesa bila kutumia pesa. Pia usiogope kuchukua risks katika maisha yako. Watu wengi sana huwa wanaogopa kitu kinachoitwa risk. Ninaposema risk ni kwa neno la Kiswahili naweza nikatumia kama hasara. Usiogope hasara. Mfanya biashara yoyote ule usiogope kuingia hasara. Pia ninapozungumzia swala la risk, hii imekaa hivi. Ngoja nikupe mfano, labda unaweza ukanielewa. Swala la risk limekaa hivi. Kwa mfano wewe, mimi nakuona wewe una mwili kabisa wa kucheza mpira, unaweza kabisa kucheza mpira, lakini nakuuliza kwa nini usiende kujiunga na timu za kucheza mpira ufanikiwe, wewe unalipwa kutokana na kipaji chako? Unaniambia unaogopa kuumia. Sasa huyo ni mtu anayeogopa risk. Hakuna jambo katika maisha yako ambalo utalifanya lisilokuwa na risk. Kila kitu unachokifanya kina faida na hasara. Hizo hasara ndo risk. So usijizuie kufanya kitu chochote kile eti kwa sababu ya risk. Usijizuie kufanya kitu chochote kile eti kwa sababu ya hasara. Kifanye ndipo utakapokomaa. Kitu cha saa, kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi uyazingatie unapokuwa unafanya baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza kabisa, usiogope kuanzia chini. Ninaposema usiogope kuanzia chini namaanisha nini? Hata mtoto anapoanza kuhesabu, ukimwambia hesabu 1 mpaka 10, lazima kwanza avute pumzi, anaanza alafu ndo anaanza 1, 2, 3 mpaka 10. Hii inamaanisha kwamba alianza na sifuri. Kila kitu unachokiona hapa duniani kilianza na hakuna. Hata yule Bakhresa unayemuona tajiri mkubwa, lakini alianza kwanza na hakuna. Unaanza kwanza na sifuri, unaanza kwanza na hamna kitu, ndipo unaenda kuwa na kitu. Nikwambie kitu ndugu yangu, ni kwamba usiogope magumu katika maisha yako. Magumu yanakukomaza kiasi kali. Unapoona unavyopitia magumu ndivyo unavyozidi kukomaa. Unapozidi kupitia magumu ndivyo unavyozidi kuwa mkubwa. Kwa mfano, ulikuwa unafanya biashara yako then ukaingia hasara. Afu baada ya kuingia hasara ukawa unaelekea kuanguka, huko kuelekea kuanguka ni magumu unayoyapitia. Then ukaja ukaimarika. Ukiimarika hautaanguka tena, utakuwa tayari umeshakuwa mtu mkubwa. So usiogope kuanzia chini, usiogope kupitia magumu. Jambo kubwa kuliko yote hapa nimeorodhesha haya mambo, nilikuwa natoka kwa jambo dogo naenda kwenye jambo kubwa. Namalizia na jambo kubwa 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 la mwisho. Mtangulize Mungu katika kila jambo unalofanya, mtangulize Mungu katika kila kitu unachokifanya. Pasina Mungu hakuna kitu ambacho utaweza kufanikiwa. Sali sana, omba sana na utafanikiwa. Yangu ni hayo tu kwa leo. Usisahau ku like, kusubscribe, kushare na kucomment. See you on the next video. Ciao. Okay guys, welcome tena katika channel yetu ya YelloSeas Media Main, na leo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kufanya biashara bila mtaji au kwa kutumia mtaji mdogo sana. Sasa leo tutabase katika vitu vichache tu, na tutabase sana katika jinsi ya kufanya biashara hiyo pamoja na njia zake, yani njia za kufanya biashara ambayo haihitaji mtaji ama inahitaji mtaji mdogo sana. Cha kufanya wewe comment ni kitu gani ambacho unatamani kingine tukielezee kuhusiana na mambo yote unayofahamu kuhusiana na YouTube, masomo ya shuleni, mambo yanayohusiana na biashara, kuhusiana na iPhone tricks, kuhusiana na smartphone tricks, zote tutaelezea. Sasa vipo baadhi ya vitu.